Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Bima katika kijiwe cha mashabiki wa mpira, lakini naona watu wa Yanga wana hasira. Kwa nini wana hasira sana?
Mdomo umewaponza, ndio maana na hasira.
Mdomo upi tena?
Yanga hawana hasira.
Walikuwa wanajisema wana timu nzuri. Uzuri wa timu sio majina ya mtu. Uzuri wa mpira timu ni mbuni.
Nadhani kocha Nabi ameshindwa wapi ukilinganisha na Robertinho?
Hajashindwa, hajashindwa,
Eh?
Hajashindwa, kazidiwa kiwango, tuna akili kazidiwa.
hajashindwa chochote, ile ni mpira tu, imetokea tu. Kocha mzuri sana huyo. Kila kocha sema Simba imeteleza tu na Simba wameroga sana, wanaroga mvua zinanyesha nyesha, isinganyesha mvua angekoma.
Eh?
Hicho kinajulikana tu, imetokea bahati mbaya tu.
Lakini pia inaonekana kama Yanga jana mlikuwa mnacheza chini ya kiwango.
Amna, tumecheza mpira mzuri sana. Sema tu watu wakishaweka madawa yao pale mpira unadunda. Wamekosokosa magoli mangapi yamedunda hapa? Kwanza goli la kwanza wamebebwa. Wametoa mpira nje alafu linaelekezwa kwa Yanga wapi na wapi. Wamebebwa lile la kwanza lile.
Ongea sana.
Alafu mnatumizia mchezaji wetu, mnampiga viwiko.
Kwa sababu gani sasa walikuwa wanampiga viwiko?
Si wanamlegeza ili asiwafunge mengi. Maere wewe. Maere alikuwa anawamaliza hapa.
Mbona jana hajamaliza? Mpaka kaomba sabu.
Mmemvunja, mmemaliza.
Mvunja nani kiwango, kazidiwa kiwango.
Kafanyaje?
Kazidiwa kiwango. Wao wamemkaba Baleke, wamemficha Baleke, basi kaje kuwafunga mtu mwingine. Kibudenda anaitwa.
Mimi ninavyoona mimi Yanga hawana level ya kucheza mpira na Simba mzuri.
Atakiwa aitwe hapa, aje hapa naye asikilize.
Simba wako juu kwenye mpira.
Kwa hiyo walitakiwa wacheze na nani?
Kiwango cha Simba kishakuwa kikubwa. Yanga kiwango chao bado kiko haba Mtibwa, TP Mazembe.
Kwani kiwango cha Simba nani ya Yanga ni hakina kiwango? Kwani Mbala anakufunga wewe? Kakufunga mara ngapi? Yanga kakufunga mara ngapi?
Tatizo la Simba bana jana wameroga sana, wameroga sana Simba jana.
Yaani wewe kubahatisha jana tu unaongea.
We ni shabiki wa timu gani kwani?
Mimi ni mshabiki wa timu ya Yanga.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Haji Hamza Kija.
We kipi kinachokufanya useme jana Simba wameloga sana?
Inaonekana tu mchezo wao ule wametumia madawa sana wale bwana.
Au kutokana na ile mvua?
Ndio maana yake, sababu ile mvua imetoka wapi ghafla ghafla jana ile.
Ndio uchawi wao. Ndio uchawi wao miaka yote.
Na uchawi wao Simba ni mvua.
Miaka.
Eh?
Ukishaona mvua imenyesha tu ujue Simba anashinda.
Na kwa nini walikuwa wanailisha mechi kila muda, wanailisha mechi? Walikuwa wanatafuta nini hapo?
Simba iko level ya juu, Yanga hawezi kufikia.
Ipo level mnailisha mechi kila siku, mnailisha mechi mara tatu mnailisha.
Hiyo dada hiyo ikubali wakatae. Simba iko level ya juu.
Mbona ya jana mngelisha?
Mzee unasemaje?
Angalia mimacho ilivyomtoka. Hawa bwana wanacheza mpira kuangalia uchawi tu hawa. Hata chama cha mpira cha Afrika wamewakamata hawa uchawi hawa.
Eh?
Una ushahidi?
Kwa hiyo nini kifanyike sasa?
Ushahidi nao, faini imepigwa nini? Faini imepigwa nini?
Simba dada iko juu kwenye kiwango chake ni kikubwa, ndio maana iko klabu bingwa. Yanga wataishia hapa hapa chini tu kwa sababu mpira hawana. Wajitahidi kuwasajili wachezaji wazuri.
Kwa hiyo jana umetangaza ubingwa.
Ubingwa nini hapa?
Sasa unashangilia nini?
Chukua ubingwa, lakini sisi bado kiwango chetu kiko juu kwenu nyinyi.
Wewe umemfunga mbabe wako, umemfunga mbabe wako unashangilia.
Kubali kataa. Ndio maana golikipa wamewekewa daraja ya tatu.
Eh?
Ndio maana golikipa akawekewa daraja ya tatu kwamba nyinyi hatuwezi, tunakokeni mtoto mdogo.
Waacheni wafurahi jamani, walikuwa wanatia
Tuna watu tunawafundisha mpira. Hawa bado kwenye mpira ila wanang'ang'aniza kutaka kujifanya wao wako juu.
Bado wa mpira unakuwa unakufunga mara nyingi.
waacheni wafurahi jamani, walikuwa wanatia
Yanga amekupiga mara ngapi?
Sisi tupo klabu bingwa, hawa wapo shirikisho.
Klabu bingwa nini?
Level ya juu, yani hawataki kukubali tu.
Yaani wewe kushinda jana tu unasherehekea leo.
Sisi tuko level ya juu, tupo klabu bingwa, hawa wapo shirikisho.
sasa mmeshinda nini?
Sema hawataki kukubali watani zetu kama hao wako chini. Tukubaliane hayo, Yanga kubalini kwamba nyinyi mko chini.
Nani akubali?
Mwe mnakuja kuja
Ndio maana hajakubali jana, tukawaonyesha kwamba mnatoka 2-0.
Sasa wewe umemfunga baba wako unasherehekea, unasema wako chini.
kuanzia mimi nawajua.
Na wametoka mbili kweli.
Iko na wametoka 2-0, tumewaonyesha hakuna siu nani kazi alikuwa anafanya Inonga Baka anazomea.
Kwani ukishinda hata tatu lakini kufunga ni kule kule.
Hawana mpira hawa bado.
Wewe mbona unafungwa moja lakini hilo hilo?
Watukubali sisi tuko juu basi. Kitu iko.
Ukubali nani?
Alafu Yanga
Fundisheni mpira, yaani nataka tuwafundishe mpira.
Akubali nani? Anaoshangilia kumfunga mwenzake nani?
Nani ashangilie? Sisi tuko level ya juu, sisi tunafikiria mbele, sio hapa.
Si Simba. Level ya juu kwa mmetangaza ubingwa.
Na mtu siku zote useme na mpira.
Unasema?
Yanga aliingia na matokeo uwanjani, walijua tu atawafunga Simba.
Ndio kichwa
Kwa mdomo umewaponza kama kaka anavyo.
Domo ndio umewaponza hao, wameingia na matokeo muda mrefu sana wanaongea.
Wameonewa huruma bwana, kwa sababu walikuwa kila siku wanahuzunika hapa tu, wakija wamejikunyata.
Hawa Simba.
Sasa jana tumeonea huruma, basi tena imekuwa balaa.
La kuonea huruma.
Hilo nalikataa hilo.
Kwa nini?
Very nice. Kwa nini huruma? Kwa hiyo mchezo wa mpira ni mchezo wa uwanjani wa wazi. Huruma gani ilionekana bwana?
Wanasema lakini ile kona ni kwamba mlipendelewa.
Hakuna. Kuna waamuzi wangapi?
Alafu
Soka kuna waamuzi wangapi?
Ulipendelewa. Wewe kubali bana wewe.
Kuna waamuzi wangapi katika soka?
Toa kawa.
ndio wanasema yule mwamuzi wa Yanga kidogo kama alisinzia.
Kiwanjani kuna waamuzi wangapi? Hakuna kitu kama hicho. Hiyo mimi nakataa hiyo.
Unakataa nini?
Hiyo mimi nakataa.
Google kwenye, rudia kwenye simu uangalie.
Sema ukweli yani. Yaani yule kocha wa Yanga hamwezi kocha wa Simba hata
Sababu ya ushindi wa jana.
mechi tatu hajawahi kumfunga, wamekutana naye eh? Wewe pasi alimfunga, si alimpiga nje ndani. Akaja na ile na alikuwa na timu nyingine ya Uganda ile. Kapigwa naye. Na jana naye kachezea. Wewe.
Sasa kapigwa na nani? Mbona unachanganya?
Kwa zote ndio akashinda yeye.
Hapa tunakupiga Yanga na
Hey.
Uone aibu.
Hutaki
Watu uone aibu.
Dadangu, hapa tuna yani kama vile kuna ushindani
Hapa tumbo hata hauna.
tunaweza wenyewe hapa.
fulani, ndio pande moja hawezi kukubali, pande moja unataka, pande moja hutaki.
Hawa watani wetu.
Kwa nini lakini wanakuwa hivi?
Kwa nini? Ni kitu ambacho ukishapigwa kuna kitu kinakuuma hapo. Na hata unapopigwa siku zote ukitaka kufarijiwa unajiona wewe uko juu, hutaki nani. Kwa hiyo ndugu zetu wakubali kwamba jana kwamba 1 2 3 sisi tumezidiwa. Kwa hiyo jamani, hongereni.
Kwani sisi tumekubali
Sio kuzidiwa, kiwango chako kiko chini, kiwango chetu sisi kiko juu.
Ndio wamezidiwa, ndio wamezidiwa.
Sisi tumekubali kwamba uchawi jana mmeroga vizuri.
Sema hawa watani hawawezi kukubali. Wanakwambia uchawi.
Mbona na nyewe mmeroga basi.
Uchawi mpira unachezwa uwanjani na mpira unachezwa miguuni.
Zile goli zilizokuwa zinagonga besela basi mmeroga.
Huo uchawi unakuja vipi?
kafu.
Huo uchawi wao unakuja vipi?
Mwanzo alisema ameroga.
Mmeifuta?
Tunaifuta, hatujafunga jana. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atugee uhai uwepo na tuwe na afya njema, tukutane kwenye finali ya FA.
Shahidi huko.